Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, na katika kipindi chetu cha leo tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Karibu tuweze kuungana sote na watu katika ile idara ya uhariri. Na tupo katika robo ya nne ya mwaka 2024, leo ikiwa ni somo la pili tumesonga. Ikiwa ni somo la pili ambalo linasema kwamba ishara za uungu. Ishara za uungu. Ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa ombi, alafu kisha tuweze kujikita zaidi katika somo letu la ishara za uungu. Karibu sana mchungaji.
Asante mwenyekiti, tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kutujalia uzima na fursa nyingine ya kujadili neno lako.
Amina.
Tuomba tutakase, tuomba tujaze kwa Roho wako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Baba, jifunue, jidhihirishe, tuone uzuri wako, tusaidie kujinyenyekesha, kukubali kukutumikia katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Asante Mchungaji Mika kwa kutufungulia kwa ombi. Basi moja kwa moja twende katika somo letu la pili sasa, robo ya nne hii, ishara za uungu. Mchungaji Tuvako, kabla ya kujikita katika somo hili la pili, ningetamani uweze kutukumbusha kile ambacho tulikiona katika somo la juma lililopita, somo la kwanza ya robo hii. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Naam, mwenyekiti, nakushukuru. Na kumbuka somo la kwanza ambalo lilikuwa la kusisimua lilikuwa juu ya ishara zinazoelekeza njia, na tukajifunza mambo kadhaa. Nikikumbuka kwa haraka, ni kitu kilichopendeza kuona kwamba somo la mada katika Injili ya Yohana limeanza na mafungu ya sura za mwisho za kitabu cha Injili, na tukashuhudia jinsi Mtume Yohana anavyozungumza kwa nini aliandika kitabu cha Yohana.
Ndio.
Naam, na ndio maana tulipata fungu la kukariri katika Yohana sura ya 20 aya zile za 30 na 31, ambayo ilisema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Ndio.
Na hivyo tukaanzishwa hapo katika kuona hayo na jinsi ambavyo hizi ishara zinamaanisha muonekano wa ile miujiza inaashiria kwamba Kristo ni Masihi, Kristo ni Mungu kati yetu.
Ndio. Ndio. Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako kuweza kutukumbusha kile ambacho tulikiona juma lililopita. Mchungaji Mika, tunapomtazama Masihi juma hili, somo linatuongoza kuona nini hasa tunapomtazama Masihi? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Tunaendelea na somo la ishara. Sasa leo tunaangalia ishara za uungu.
Naam.
Ishara za uungu. Nimechelewa kukariri fungu langu, lakini halikuwa gumu sana. Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Ndio.
Je, unayasadiki hayo? Mwenyekiti, leo unajua kazi kubwa ya Yohana kama alivyomaliza kusema pasta ni kutumia hizi ishara kumwonyesha kila mtu kwamba Yesu ni Masihi. Ndiye yule Masihi aliyesubiriwa. Na ni jambo zuri kuelewa tunapoanza somo hili kwamba Yesu huyu tunayemzungumza ni yule ambaye amekuwepo tangu milele.
Amina.
Amina.
Sasa ukisema milele, yani ni hana mwanzo. Yani amekuwepo tu na yupo na ataendelea kuwepo tu.
Ndio.
Amina.
Na Biblia inafundisha vizuri kwamba hakuchimbuka kutokana na, kama alichimbuka kutokana na, ilikuwa ni kutokana na yeye mwenyewe. Lakini yeye amekuwepo, ana uzima unaotokana na yeye, hategemei Hategemei chochote, ingawa anatajwa kwenye Biblia kama mwana wa Mungu wa milele.
Ndio.
Mwana wa Mungu wa milele. Kiingereza anasema eternal son of God. Mwenyekiti, kwa hiyo Yesu anapochukua ubinadamu, uungu haukufa. Hata hivyo uungu haufi. Alivaa ubinadamu na alikuwa na vyote.
Ndio.
Alikuwa Mungu 100% na alikuwa binadamu 100%. Na Biblia ina mifano mingi ya kuonyesha ubinadamu wake na uungu wake. Sasa alipokuwa hapa duniani kuna matukio au mazingira machache ambapo uungu ulijidhihirisha wazi. Na Yohana anautumia ule wakati ukijidhihirisha kuwaambia watu kwamba oneni, huyo ndiye yule Masihi.
Ndio.
Anautumia, lakini si maneno ya Yohana tu, maneno yale ya Yohana yanaungwa mkono na maneno ya Yesu na vile vitendo anavyokuwa amefanya, ambazo ndizo leo tunazoziita hapa ishara. Yohana anafanya hivyo, na anapotuonyesha uungu wa Yesu, kama nilivyosema, maneno ya Yesu na vitendo vyake vinaunga mkono. Lakini cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba vitendo vinafanyika, vinazua matokeo ya aina tatu. Kuna watu katika somo la leo tutaona kuna watu ambao yani ndio wanamkimbia na kwenda mbali na yeye kabisa. Yani kujua kwamba habari za ufunuo wa uungu wa Yesu unawafanya waende mbali zaidi kwa sababu ya kutokuwa tayari. Na kuna ambao wanakuwa vipofu kuliko kawaida, lakini wapo ambao wanaamini. Kwa hiyo katika somo la juma hili tutatazama kwa kutumia niseme matukio matatu. Matatu ukipenda tu kusema hivyo, kuonyesha kwamba Yesu kweli ndiye Masihi. Tutakuwa tunatazama ni kama ishara tatu kubwa, na tutazijadili kwa kina kuona namna ambavyo Yohana anazitumia kufafanua maneno ya Yesu yanadhihirisha kile anachosema Yohana na kile anachofanya Yesu kinadhihirisha.
Ndio.
Na nafurahi kwamba fungu lililopita lilikuwa linasema tukiziona tuamini, na tukiamini tupate uzima wa milele.
Ndio.
Ombi langu mimi ni kwamba yeyote anayesikiliza leo, Mungu amsaidie aone, aamini, na akiamini uzima wa milele uanze.
Yeah.
Ndio. Nashukuru sana Mchungaji Mika. Tunaangalia bado tupo katika zile ishara, si ndio jamani?
Naam.
Hebu tuangalie sasa kulishwa kwa watu zaidi ya 5,000 kama hii isemavyo kitabu cha Yohana 6. Hapa kuna muktadha gani au ni fundisho gani hasa ambalo tunalipata hapa? Ni tukio la kulishwa watu zaidi ya 5,000. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, ninapounga pale ambapo mchungaji Mika ametuingiza vyema kuona ishara za uungu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tukio linalozungumziwa kwenye sura ya 6 ya Yohana ni tukio ambalo ulikuwa muujiza wenye furaha unaofurahisha waliokuwepo, na tutaona jinsi ambavyo kulikuwa na mwitiko kwa wale waliobarikiwa kuwepo kwenye hilo tukio.
Ndio.
Lakini pia zaidi ya hapo, kuna namna ya usambamba kati ya tukio hilo la Yohana sura ya 6 na yale yaliyotamkwa au yaliyotendeka zamani au kale zile za Israeli ya wakati wa Nabii Musa. Na ndiyo maana inaweza ikakubalika kabisa kama ambavyo mwongozo umetuongoza kutazama leo kwamba ni ishara ya uungu.
Ndio, ndio.
Ilikuwaje? Ni pale ambapo niangalie sura ile ya 6 pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika yale yaliyojiri pale, na tutaona kinachosemwa Yohana sura ya 6 aya ile ya 4 ya 5, anaposema, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Aya ya 6, na hilo alilinena ili kumjaribu.
Ndio.
Anasema kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Aya ya 7 anasema Filipo akamjibu, Mikate ya dinari 200 haiwatoshi. Yaani hata ingekuwa mikate ya dinari 200 isingewatosha hawa.
Ndio.
Anasema kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo anaitwa Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hivi, kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na ndipo aya ya 10 inamalizia, na mahali pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kama kadri walivyotaka, kwa kadri walivyotaka. Aya 12 anasema, nao waliposhiba. Yaani wanaume tu ndio walihesabiwa 5,000, ikimaanisha kuna wengine ambao wanawake, watoto hawahesabiwi katika utamaduni wa Kiebrania. Lakini anasema wakala kama, yani kwa kadiri walivyotaka. Na anasema waliposhiba,
Ndio.
aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kwa nini mwenyekiti, imekuwa ni muhimu tuisome sehemu hii ya sura ya 6 ya Yohana? Ni kwa sababu zifuatazo. Mwandishi anaanza kisema, Yohana anapolieleza, anaanza kwa kueleza mazingira ya muda karibu na Pasaka.
Ndio.
Na nashukuru mwandishi wetu wa mwongozo wa kujifunza Biblia anatuongoza kuona jinsi ambavyo kuna usambamba katika matukio yaliyokuja wakati wa hili swala la kuwalisha watu 5,000 na zaidi, na inavyoonekana jinsi ilivyokuwa wakati wa Musa, na anaonesha jinsi ambavyo hawa wawili yapo mambo wanayo waliofanana. Nitaje kwa haraka 6 ambayo yameorodheshwa katika mwongozo wetu, na moja likiwa hili kwamba anaonekana kwenye sura ya 6 sehemu ya kwanza pale Bwana Yesu alipanda mlimani, na hiyo ni aya ya 3.
Ndio.
Lakini pia Musa alipanda mlimani, hata mlima wa Sinai, ili kupata kibali cha namna ya hata kutoa kanuni kwa ajili ya wana wa Israeli. Alikuwa akianza juu. Sasa la pili ambalo linakwenda kwa haraka, nataja tu kwa ufupi, anaonekana akimjaribu Bwana Yesu akimjaribu Filipo kwenye ile ya 5 na ya 6, si kwa sababu anataka kumtega vibaya, kumwangusha, lakini kumwandaa kwa kile ambacho anakwenda kukifanya. Lakini Musa pia anatajwa kwamba Mungu huyo huyo, yani mimi napenda ninukuu kwa mujibu wa kile tutakachokiona hapo mbele, ni Yesu huyo huyo aliyewajaribu wana wa Israeli jangwani.
Ndio.
La tatu, anazidisha mikate pale alipowapatia kupitia kwa Musa kwa njia ya mana katika sura ya 16 ya Mwanzo, ya Kutoka kumradhi. Lakini hapa katika tukio hili anaibariki mikate ile mitano, inakuwa inatosha watu zaidi ya 5,000. La nne, vikapu 12 ikiwakilisha kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli makabila 12. La tano, wanamkubali Nabii Musa na wanakubali ujumbe alioleta katika Kutoka sura ile ya 6 aya 14 katika Kutoka. Lakini hapa katika hoja hii, katika hoja ya Kristo mwenyewe anakubaliwa kama ambavyo Musa alisema ataibuka nabii mwingine kama mimi. Lakini lile la mwisho mwenyekiti, ni la muhimu kuliko pengine unaweza ukasema kuliko mengine yote yaliyotangulia. Linatajwa katika ukurasa wa 27 wa mwongozo wetu huu, ya kwamba Musa anajitoa mwenyewe kwa ajili ya watu wake kwa upendo ili kuwakomboa. Ile hali ya kupenda kukomboa kiasi cha kujitoa nafsi. Musa alifanya hiyo. Lakini Musa Licha ya kufanya hiyo kama inavyotajwa kwenye Kutoka 32 aya 32, asingeweza kumuokoa mwanadamu yeyote.
Ndio.
Yeye alitoa kwa kujinyima nafsi, lakini kafara au kujitoa kwa Musa kusingeweza kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Ila Kristo sasa anajitoa nafsi yake kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, yeye ambaye ni Mungu kati ya watu. Kafara yake inafaa kuokoa wanadamu. Hivyo kiufupi, tukio la watu 5,000 halikukomea tu katika muktadha ule, lina maana pana ni ishara ya Mungu kati ya watu kwa ajili ya kuwakomboa.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Tukisonga mbele hapa hapo kwenye ishara, licha ya udhihirisho wa Kristo kama Masihi, Mchungaji Mika, Masihi ambaye alitabiriwa, na ni mtego gani unaonekana kudhihirishwa pale Kristo alipodhihirika kuwa ndiye mimi niko? Ameshadhihirika kwamba ndiye ni yeye. Kulikuwa na mtego gani pale? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Nafurahi kwamba ni mwendelezo wa kisa cha Yesu kulisha watu zaidi ya 5,000
Ndio, ndio. 5,000.
Naam.
ambacho pasta amekifanyia uchambuzi mzuri. Tunaweza kuunga pale. Ukirudi kwenye Biblia, kuna wakati wamekuwepo manabii waliofanya miujiza ya kuzidisha chakula.
Mm. Mm.
Eliya alipoenda kwa mwanamke yule Mshunami,
Yeah.
alimkuta na vimafuta kidogo na kaunga tu, akaambia niandalie mimi, hakitaisha.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Na wakakaa kwa rekodi inaonyesha mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Na Elisha kuna wakati nao walikuwa na mikate ya shayiri, nadhani ni Wafalme wa Pili 4 au mahala fulani, watu waliwahi kuwa wako watu 100, lakini chakula ni kama cha watu 5.
Yeah. Mm-hmm.
Akawaambia wewe wagawie, na wakagawiwa wakala.
Yeah.
Na nadhani una Elisha, kuna wakati mama mmoja alikuwa na mafuta na madeni, kaambiwa tu kalete chupa, kalete vyombo.
Mm-hmm. Mm.
Alafu akawa anamimina tu, vyombo vikajaa, akauliza vimeisha, mafuta yakakoma.
Mm.
Mungu amewatumia manabii kufanya hivyo.
Yeah.
Kuna vitu kadhaa ambavyo vinajitokeza katika kisa hiki cha Yesu.
Yeah.
Unajua Yesu anafanya muujiza wa kuwalisha wale watu, na kwa kufanya vile anazua shida kwenye vichwa vya viongozi.
Mm.
Wanataka kiongozi ambaye atawahakikishia usalama.
Mm.
Na wanajeshi wanataka nini? Wanataka kuwe na chakula muda wote.
Mm-hmm.
Hata wakipigwa risasi, kama yupo ambaye anaweza kurejesha afya zao,
Mm.
maana yake ni kwamba taifa liko salama.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaona kwamba huyu ndiye anayefaa kuwa mfalme.
Mm.
Na Yesu anapogundua kwamba ndivyo wanavyofanya, anaondoka. Anaondoka, anapotea kidogo kwa sababu anaona wanaenda kusiko.
Naam.
Kesho yake wamemtafuta kwa bidii.
Mm-hmm.
Na baada ya kumtafuta, walipogundua alipo, wakajaa.
Mm.
Sasa aya 26, nisome kidogo mwenyekiti wangu.
Mm.
Aya ya 26 Yohana 6, Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambieni.
Mm.
Labda nianzie 25. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Mm.
Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambia, waambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Mm.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Mm.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Mm-hmm.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini
Mwamini yeye.
mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Mm.
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini tukakuamini? Unatenda kazi gani? Fungu la 31, baba zetu waliila mana jangwani, Kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha anasema aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Anasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Sasa labda niishie hapo mwenyekiti.
Ndio.
Shughuli inayojitokeza hapa, jana wamekula,
Mm.
kesho yake wamewahi, wamekuja kwa wingi, na huenda hata ingekuwa mimi, huenda pia ningekuwemo kwenye kundi hilo, siwezi kujua.
Naam.
Maana kwa kweli si miujiza tu anafanya, mpaka na ya chakula wanakula na hachangishi.
Ndio. Mm.
Maana tukikusanyika sisi si lazima tutiane nguvu ili sie tukamfanya mwenzetu anayetuhosti aliye mwenyeji wetu akapata tena tabu kutuhudumia.
Mm.
Wamefika pale na wanamwambia, umeshafika huku? Na Yesu ni kama anawaambia, mimi najua nyie kwa nini mlikula jana mkashiba na leo mmekuja, lakini mnashughulika na chakula ambacho ni cha muda. Mngetafuta chakula ambacho kinatoka kwa Baba. Sasa unaona wanamkumbusha juu ya mana, na yeye anawaambia hiyo mana aliwapa Baba. Kisha anawaelekeza kwenye fungu ambalo nataka nikaze mwenyekiti, fungu la 35 nimelisoma. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi.
Ndio.
Kiswahili tumejitahidi kufasiri kiasi hicho, lakini Kiingereza ni lile neno I am.
Mm. Ndio.
Mahala pengine kwenye Kutoka 3 limetafsiriwa kama mimi niko.
Yeah.
Mm.
Mimi niko ilitumika kwa Musa wakati Musa alipokuwa anachunga kule Midian, akaona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei.
Ndio. Mm.
Akasema, nitasogea nione. Alipotaka kusogea, sauti ya malaika wa Mungu au Mungu ikamwambia, usisogee, vua viatu vyako, mahala hapo ni patakatifu.
Mm. Yeah.
Na kisha sauti ikamwambia, nimesikia taabu ya wana wangu, nimeona shida wanayoipata, najua mateso wanayoyapitia, nimeshuka ili niwaokoe na kutuma uende.
Mhm.
Mjadala ukashuka kati ya Musa na Musa anamuuliza, sasa nikienda nitawaambia nani amenituma?
Mhm. Ndio.
Akamwambia, nenda uambie ni Mungu wa baba yao Ibrahim na kadhalika. Akasema watauliza jina yake nani?
Ehe.
Mm.
Jina yake nani? Mungu akamwambia, mwambie mimi niko.
Mambo ya utambulisho bado.
Ndio.
Neno hili ni pana mno, ni pana mno, na limetumika angalau mara 7 katika somo letu linafunuliwa leo. Mimi niko, ikimaanisha kwamba yeye ambaye amekuwako daima,
Amen.
Amina.
alikuwako toka milele ya huko, yuko sasa na ataendelea kuwepo daima, ndiye aliyewatuma. Kwa maana nyingine anazungumzia yule Mungu. Wakati tunafanya utangulizi, mwenyekiti tulisema Yesu alikuwako tangu milele.
Ndio.
Hata alipochukua ubinadamu, alichukua umbo la kibinadamu, alichukua mwili wa kibinadamu, lakini alikuwa na uungu pia. Na sasa unaona maneno aliyotumia kujitambulisha kama Mungu ambaye amekuwepo daima ndio Yesu anayotumia hapa.
Ndio.
Ndio.
Na Yohana anafurahia kuyatumia ili watu wakisoma warudi Kutoka 3 waone kwamba hii ni yule mimi niko ambaye naona ni Yahweh iliyokuja kufasiri kwa Kiingereza kama Jehova.
Ndio.
Mimi niko ambaye niko. Mwenyekiti, mara 7 katika Yohana, nafikiri Yohana ametumia maneno haya. Nilijaribu kuyaangalia kidogo, lakini yapo kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 20.
Mhm.
Ukurasa wa 20 ibara ya kati pale anasema mimi niko imetumika kama mkate wa uzima.
Ndio. Mhm.
Mimi ndiye mkate wa uzima.
Mm.
Kiingereza anasema I am.
Mhm.
Lakini Kiswahili basi anasema mimi ndiye mkate wa uzima.
Mhm.
Mimi ndiye nuru ya ulimwengu.
Nuru. Mm.
Katika Yohana 8.
Mm.
Mimi ndiye mlango katika Yohana 10.
Mhm. Mhm.
Mimi ndiye mchungaji mwema katika Yohana 10 pia.
Mhm.
Mimi ndiye ufufuo na uzima, Yohana 11. Mimi ndiye njia, kweli na uzima, Yohana 14. Mimi ndiye mzabibu wa kweli. Maneno haya mimi niko ni maneno yanayoashiria kwamba huyu ni Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Mm.
Sasa wakati mwingine huwa nasikitika ukikuta mtu anasema hakuna mahala kwenye Biblia panapomuonyesha Yesu kwamba ni Mungu.
Mhm.
Lakini ona maneno yanayojieleza, mimi niko, yani mimi yule ambaye nimekuwako.
Mhm.
Na Yesu hapa hapitiwi, anayatumia kwa makusudi,
Ndio.
Naam.
na Roho anamuongoza Yohana kuandika na kuyatumia kuonyesha kwamba huyu ndiye yule Mungu.
Mhm.
Na sasa shida inayowasumbua wenzetu hawa ni kwamba sasa ana uwezo wote huu alafu anakataa kuwa hata mfalme.
Mhm.
Na unakuta wengine hilo linawakatisha tamaa. Kwenye kisa kile kinachoendelea pale ni kwamba wakaanza kuondoka.
Mm. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Na mawazo yao ambayo shetani aliwawekea ni kwamba yani anatuambia, maana isema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu.
Yeah.
Wakasema yani tule mwili wa mtu na kuinywa damu.
Mhm. Mm.
Wao wakaona kama anawaita kwamba wao ni wachawi, wakaondoka. Mpaka hata baadaye Yesu anauliza wanafunzi, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Wanasema twende kwa nani Bwana?
Mm.
Tunachosema hapa mwenyekiti ni kwamba kwa hakika Yohana anadhihirisha tena katika Yohana 6 kwamba huyu Yesu
Ndio.
Yeah.
ndiye yule Masihi na ndiye yule Mungu ambaye amekuwako daima na ambaye alichukua ubinadamu, ambaye ndiye Masihi aliyeahidiwa.
Naam. Mm. Mhm.
Cha maana cha kufanya tuamini ili tupate ule uzima wa milele.
Mm.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika kuweza kutupatia udhihirisho huo wa kipekee.
Naam.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tutaweza kuendelea tena na somo letu. Endelea kubaki nasi. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hiki ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia na tupo katika somo la pili. Hii ni robo ya 4 ya mwaka 2024. Mchungaji Tuvako, kipindi Mchungaji Mika anaeleza pale udhihirisho wa Yesu Kristo na mimi niko, nikaona ulikuwa umevutiwa sana. Utaongezea kitu pale, lakini ni kuongezea jambo kwa kuzingatia kisa cha uponyaji wa kipofu. Kama tunavyoangalia kwenye kile kitabu cha Yohana 9 pale, mapokeo yanaweza ya kudhihirishaje mtazamo wetu kwa Yesu na udhihirisho wa neno lake hata leo hii yakoje, ukiunganisha na pale kwa Pastor Mika. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Mchungaji Mika alipokuwa akizungumzia juu ya mimi niko. Kwanza wazo langu lirudi nyuma kidogo kwenye ule mfano alioutumia, nikajisikia kusema kitu tu juu ya mazingira ambayo tunaweza tukawa nayo leo.
Ndio.
Watu zaidi ya 5,000 hapo na wanawake na watoto, na hata mtu angeleta nusu dinari kila mmoja. Wengine hiyo ndio wanatumia kama fursa ya kujikuza kiuchumi, kwa sababu watu wamekuja katika shida zao na kidogo walicho nacho. Kuabudu na kutoa sadaka ni jambo moja, lakini kwa ajili ya manufaa binafsi ni jambo lingine.
Ndio.
Kristo hakuwa anatafuta kujinufaisha kwa vyovyote, na kwa kweli alidhihirisha ya kwamba yeye ndiye Masihi wa kweli na Kristo, na hivyo akatumia fursa hiyo badala ya yeye kujinufaisha, kuwabariki. Yeye ndiye anawapatia lishe, anawapatia mahitaji, na Kristo anatujali kiasi hicho. Na ninapoangalia swala la kipofu, mwenyekiti, haliko mbali na mazingira haya ambayo ishara iliyotangulia imemthibitisha Bwana Yesu.
Ndio.
Ishara ya kipofu Inapokuja kwenye sura ya 9 ya Yohana, huyu bwana anatajwa. Nisome tu ya chache mwenyekiti, kwa muktadha muhimu sana ili kwenda pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Neno la Mungu linasema aya ya kwanza, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au mzazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Aya ya 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Aya ya 10, basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Ninaguswa na mambo kadhaa mwenyekiti, katika muktadha wa tukio hili la rafiki huyu kijana aliyezaliwa kipofu.
Ndio, ndio.
Moja ni hili kwamba mjadala unaoonekana kutawala sana kuanzia ile sehemu ya kwanza ya sura ya 9 ni swala la dhambi. Nani aliyetenda dhambi? Sasa unaona kama mtanziko ninaoupata mwenyekiti ni kwamba
Ndio.
unauliza nani aliyetenda dhambi kati ya huyu aliye kipofu na wazazi wake, wakati ambapo huyu alizaliwa kipofu.
Na wazazi wake.
Alitenda lini dhambi ili azaliwe hivyo, astahili hiyo adhabu kama ndivyo kulingana na muktadha wa kuwaza kwao? Basi inabaki tu kwamba basi kama ni kwamba ni dhambi, basi ni wazazi. Lakini Kristo anajibu, anasema ni kweli kwamba kuna dhana hii, na ninaomba nihitaje kidogo mwenyekiti kwa ajili ya muktadha wa kuelewa hasa kwa nini waliwaza hili.
Ndio.
Kuna namna kadhaa ambazo maandiko yanadhihirisha jinsi ambavyo watu wa Mungu zamani hizi walikuwa wakiishi wakiamini kwamba mtu anapougua ni matokeo ya dhambi, mtu anapokuwa na ukoma ni matokeo ya dhambi. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatajwa, nitaje machache. Moja wapo ni hili ya kwamba unajua hata Gehazi anatajwa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 ya kwamba alipotamani vitu vya Naamani akaenda kuvichukua kwa hila, kwa uongo wa kwa kweli, yani sema uongo. Aliporejea nabii akamwambia, roho yangu ilikuwa nawe huko, na hivyo ukoma wa Naamani na ukawe juu yako. Lakini kali zaidi ni hii amri ya pili. Amri ya pili ipo kwenye Kutoka sura ya 20, Kwenye ile aya ya 5 anasema, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 chao wanichukiao. Mwisraeli, Mwebrania wa kweli aliamini kabisa ya kwamba hawezi mtu akazaliwa kipofu, akazaliwa kiwete, kama si kwa sababu amepatilizwa. Sasa Kristo anapojibu, mifano ipo mingi. Tuna mifano ya kina Uzia, walipatwa na ukoma, wakafa katika ukoma wao kwa sababu ya uovu waliotenda. Muktadha wa Torati, muktadha wa historia ya Waebrania unaenda hivyo. Ugonjwa, dhambi. Dhambi ndio inasababisha ugonjwa. Hivyo ni kweli wote tunaugua kwa sababu ni matokeo ya dhambi. Lakini kwamba mtu anapokuwa na majipu au anapokuwa na ukoma na hebu fikiri mtu kama Ayubu. Na unapojadili swala hili, hata unapokuwa katika muktadha wowote, Ayubu alitenda dhambi gani ili afae kukaa chini kwenye majivu na kukuna majipu yale, kana kwamba alikuwa mwovu fulani aliyepatilizwa kwa kuugua vile? Kristo anasema si swala hilo, lakini hili Bwana ameliruhusu ili jina lake litukuzwe.
Ndio.
Na hivyo tukio linalofuata, ninapenda Yohana anavyoiandika sura ya 9 sehemu ya kwanza, aya chache tu anazungumzia juu ya tukio halisi, aya ya kwanza hadi ya 7. Lakini baada ya hapo kuanzia aya ya 8 mpaka mwisho wa sura hii ya 9 ambayo ni aya ya 42, 41, anazungumzia mjadala wa yeye aliyetenda. Yaani hii sehemu ya kwanza ni kwamba mnataka kujua muktadha uliotokea, lakini baada ya hapo Yesu ni nani? Sasa nimalizie mwenyekiti kwa haya yafuatayo. Naomba nisome katika ukurasa wa 21 katika mwongozo wetu anaposema Yesu analinyoosha jambo hilo bila kukataa uhusiano wowote kati ya dhambi na mateso, lakini katika suala hili akielekeza kwenye kusudio lililo juu zaidi kwamba Mungu atatukuzwa kwa uponyaji. Halafu anasema taarifa hiyo ya tukio ina uhusiano na kisa cha uumbaji, kile cha Mungu kumuumba mwanadamu wa kwanza kutoka katika mavumbi ya ardhi. Kumbuka anatema mate kwenye ardhi, anatengeneza tope, anampaka machoni, nenda kanao. Na hivyo anasema anakumbushia aliumba kutoka kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi. Hivyo anasema pale Bwana Yesu anavyotengeneza udongo ili kumpatia kipofu kile kilichopungua kwenye tumbo la mama yake, anakumbushia yeye ndiye mimi niko, ndiye aliyekuwa pale. Na ndipo hili linalofuata linalotokana na swali lako mwenyekiti, mapokeo.
Ndio.
Mapokeo yamezingwa katika swala la hiyo dhambi, na kwamba hata sasa wanapozungumzia juu ya hili, nisome sasa ibara ya kati pale anaposema kwenye kisa hiki mtiririko huu unakamilishwa kwenye aya ya 7, lakini Yohana anataka hasa waone kwamba muujiza unakuwa hoja pana zaidi ya kujadiliwa, ikiongozwa hadi kwenye mahojiano marefu kati ya huyu mtu aliyeponywa na viongozi wa kidini. Mjadala huu unavutia unapozungukia dhana pacha zisizoshikamana zinazohitilafiana: dhambi, matendo ya Mungu na upofu, uwezo wa kuona. Lakini mwelekezaji au mwelezaji hamwambii msomaji mpaka aya ya 14 kwamba ni Yesu ndiye mponyaji na analifanya hili siku ya Sabato. Mapokeo yana shida pale ambapo wanaona tu kile walichofikiri wao kwamba amevunja Sabato, huyu sio Masihi, huyu ni mwenye dhambi. Wanamweka Kristo kuwa ni mwenye dhambi. Na hivyo katika kulifanya hilo, mapokeo yao yanazuia wasione uzuri wa Yesu, wasimshukuru Mungu kwamba huyu jamaa kapona. Badala yake wanaanza kutafuta namna ya kumkosoa mponyaji. Imani zetu na mapokeo yetu yanapofika hatua ya kuzuia kazi ya Mungu katika maisha yetu, ni hatari sana mwenyekiti.
Ndio.
Hivyo hili lilinifanya niseme tu hiki katika kumalizia hapa kwamba unaweza kukuta katika mazingira fulani mapokeo yetu ni kwamba mhubiri lazima avae suti na tai.
Ndio.
Kumbe anaweza akaja akiwa amevaa kanzu na koti na akatoa ujumbe wa Mungu. Mapokeo yanaweza kuzuia, yakafanya ile katika lugha ya kigeni wanasema non-starter, inazima utayari wa kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tupokee. Tujihadhari sana na jambo hili.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwenye mapokeo hapo, hebu turudi kwa yule kipofu ambapo tunamuona kwenye kile kitabu cha Yohana 9. Nini ambacho tunajifunza kwa mujibu wa kile Paulo ambacho alikisema? Na Paulo anasema kwamba mambo mapumbavu yanaweza kuwaibisha wenye hekima. Nini ambacho tunajifunza kwa haya ambayo Paulo akiwa akizungumza haya, na tukiangalia kile kitabu cha Yohana 9 kuhusiana na yule kipofu? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Nafurahi kwamba leo naendeleza zaidi anapokuwa ameishia pasta.
Ndio.
Tulitoka kwenye kisa cha nani, ishara ya kulisha au ya Yesu kwa mkate wa uzima,
Yeah.
Ndio.
na hii sasa tunahamia kwa Yesu kwa nuru ya ulimwengu.
Amina.
Amina, amina.
Na ningependa mwenyekiti ni kama niunge sehemu ya pili ya kile kisa, ukianzia hasa aya ya 17 ya sura ya 9.
Ndio.
Yeah.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili.
Mm.
Inaonekana ya kwanza wamemuita, wamemuuliza, akawa anaambia kwamba mimi hata sijui.
Ndio.
Sasa wanamuuliza tena. Fungu la 17 anasema, wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Naam. Mm-hmm.
Yeye akasema ni nabii.
Majibu yake ni mafupi yamenyooka.
Yani inaonekana kuna ukuaji mkubwa sana ndani yake.
Naam.
Imani yake imeongezeka na anazungumza kwa ujasiri mkubwa. Hata ungekuwa hujawahi kuona tangu kuzaliwa.
Eh. Eh.
By the way, ulipokuwa ukizungumza nikawa nakumbuka kuna wakati nilisoma eneo hilo nikaona wengine wanasema kulikuwa na imani pia za kishirikina kwamba mtoto anaweza akatenda dhambi akiwa tumboni,
Eh. Ndio. Yeah. Yeah.
au kwamba walikuwa na imani na ile ya kwamba roho inabadilisha umbo, kama wenzetu nadhani hasa Wahindi wanaamini zaidi.
Eh. Wahindi. Ndio.
Kwa hiyo kwamba amezaliwa tena.
Eh.
Lakini tunazo hizo kwenye mila zetu za ajabu, eh?
Zipo na majina yanarithiwa.
Maana mtoto anazaliwa anakuwa analia, na anapolialia wanasema huyu unajua ni fulani, mpe jina lile.
Mm. Mm. Aha. Mhm. Mpe jina atanyamaza.
Na wakimpa wanadhani ananyamaza, lakini usipoangalia kesho yake ni mchezo wa shetani.
Ndio.
Lakini basi Yesu alitaka fundisho lifanyike,
Ndio.
Mm.
na si kila wakati kwamba, ingawa wakati ukiongea
Mm.
nikakumbuka tena, nilisoma katika kitabu kile cha mashauri juu ya chakula na lishe kwamba zama zile, yani kwa miaka karibu 2000 tangu kuumbwa kwa ulimwengu, hakukuwa na mtoto anayezaliwa kipofu, mlemavu au yani mwenye upungufu wote ule, au kufa akiwa mtoto.
Ndio. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mambo ya ajabu, na basi haikuwa ajabu kwamba waliyapeleka hivyo.
Mm.
Lakini basi hapa anasema wakamwambia, unatuelezaje juu ya huyu aliyekuponya?
Mm. Mhm.
Yeye akasema haraka, ni nabii.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa umekuwa ni mjadala mkali kati ya Yesu, kati ya hawa Mafarisayo na huyu mtu ambaye hata hamjui aliyemponya, lakini anatafsiri kutokana na vitendo vyake.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yaani anaonekana tu. Kabisa.
Anasema basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
Eh. Ndio. Ndio.
Yaani walipoona anajua wasema, na huyu alikuwa mzima,
Ah.
Ndio.
anatudanganya. Yohana anaandika hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, fungu la 19, wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wazazi nao wakajibu, wazazi wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwanetu.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu tena wakasema tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi alivyopata kuona sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Mm.
Sababu yao ya kusema hivi ni kwa kuwa onyo lilikuwa limetolewa kwamba mtu akimkiri Yesu kuwa ni Masihi
Mhm.
Ndio.
Ndio.
angetengwa na sinagogi, angefutwa.
Anafutwa.
Kama ni leo tungesema angefutwa katika ushirika.
Mm. Ndio.
Lakini kwa hiyo wakaona wasukume, anasema mtu mzima muulizeni mwenyewe.
Mhm.
Alafu anasema wazazi waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Mhm. Ndio.
Kumbe iko hapa, nilikuwa hata sijakumbuka ipo.
Ndio.
Yeah.
Fungu la 23 anasema ndiyo sababu wale wazazi walisema.
Ndio.
Fungu la 24, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa huyu mtu ni mdhambi.
Mm. Mhm. Mhm.
Na unajua wanajua kama ni mdhambi vipi? Anaponya watu siku ya Sabato.
Ndio.
Alafu anaonekana anajipanga panga kama yuko sawa na Mungu hivi.
Eh.
Kwa hiyo anasema sisi huyu tunamfahamu kama mdhambi, mpe Mungu utukufu.
Mhm.
Na yule basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Sijui. Mm. Mm-hmm.
Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani?
Mm-hmm.
Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia.
Mm.
Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Na hii hili liliamsha hasira kubwa sana kwao.
Yeah.
Maana wanamuita mdhambi, afu huyu anasema wanafunzi wake.
Mm.
Alafu anasema basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa.
Mm.
Ndio.
Mwenyekiti, haya ni mambo ya ajabu kidogo. Kipofu ambaye hamfahamu hata huyu kwamba ni Yesu, lakini akiongozwa na Roho anaweza kufasiri yale yaliyotendeka na kubaini kwamba aliye hapa ndiye Masihi.
Mm-hmm. Mm.
Lakini Mafarisayo ambao wamefunzwa elimu ya dini, wabobezi, waliotarajiwa kuifasiri, hawaelewi kabisa. Tena anawatembeza kiurahisi.
Yeah.
Tena kuna mahala alikuwa anawaambia kwamba mtu mdhambi anaweza kafanya jambo la ajabu kuponya mtu ambaye amekuwa haoni tangu kuzaliwa. Hamuoni kwamba huyo lazima atakuwa ni Mungu. Na wao wanamwambia wewe ndio una matatizo wewe. Na yeye anawaambia mnataka kuwa wanafunzi wangu. Katika eneo hili mwenyekiti, tunaona jambo la ajabu kwamba moyo wa kipofu huyu ulifunguliwa, akaruhusu Yesu aweze kuonekana kwake.
Mm.
Na kila muda unavyoenda anamkiri Yesu kwa upana zaidi, kwa upana zaidi, na anaanza kile ambacho mimi ningesema anaanza na kuhubiri.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Maana nataka wa Mafarisayo wabatizwe kabisa.
Mm.
Anawaambia mnamuona vipi? Kwenye mwongozo wetu ameonyesha hivyo kwamba imani yake iliendelea kuongezeka,
Yeah. Yeah.
Ndio.
akamwamini Yesu kwamba ni Masihi, na hata akathibitisha imani yake kwa wale wengine kwa kutumia kile kilichokuwa kimetendeka. Kwa bahati mbaya Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wameziba mioyo yao, tatizo lililotokea ni kwamba wakaendelea kuchanganyikiwa zaidi, wakaendelea kusema kwamba Yesu ni mdhambi, na wakakataa kumtambua Yesu kama Masihi.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo wakataka tu hata ikiwezekana auawe mapema.
Mm.
Yohana anatumia hii kwa mara nyingine kuonyesha kwamba neno lilipofunguliwa vizuri, kipofu ambaye alikuwa hata hajawahi kumuona, ambaye hata alikuwa hajui aliyemponya ni nani, alitoa ushuhuda wa ujasiri
Mm.
Ndio.
kwamba huyu ni Yesu, ambao wale walikuwa wanatapatapa namna ya kuupinga mpaka wanaishia tu kumkasirikia, lakini ulikuwa bayana, ili atuambie kwamba kwa hakika Yesu aliye nuru alipokuja duniani, wale waliokubali alikuwa nuru ya ulimwengu na akawaangazia, mmojawapo ni huyu kipofu, na akapata uzima wa milele, naweza kudiriki kusema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini waliokataa na kung'ang'ania kubaki gizani wakaendelea kuchanganyikiwa zaidi.
Mm.
Amen. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa.
Mm.
Mchungaji Tuvako, mmoja ya miujiza mikubwa kabisa ambayo Bwana Yesu aliwahi kuifanya ni ule muujiza wa Bethany.
Mm. Asante.
Muujiza wa Bethany, ambapo tunauona kwenye kile kitabu cha Yohana 11 pale ameeleza pale. Tafadhali ningetamani uweze kutupatia muonjo angalau wa huo muujiza huo na kudhihirisha uungu wa Yesu. Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti, nilikuwa nimeshikiliwa vizuri sana na maelezo ya mchungaji Mika juu ya hii ishara kwa huyu kipofu na uponywaji wake.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm.
Hata nikaguswa na ile kauli walioisema pa, hebu sema alikufumbua fumbuaje macho?
Ndio.
Na unajua nachokiona ili kuja tena kwenye hii ishara ya mwisho ambayo tunaitazama leo ni jinsi ambavyo walitaka waone alivunjaje Sabato, sio jinsi alivyopona yule jamaa.
Ndio. Wapate kwa kumkamata.
Alifungua funguaje macho yani.
Mm.
Alifanya kazi kiasi gani?
Wanatafuta ushahidi,
Na hawaoni tena sasa baraka ya Kristo kuleta nuru. Badala yake wanaingia kwenye giza. Nasema hawaoni na hivyo wanazidi kuwa vipofu.
Mm. Mhm.
Kipofu anaona na wao waliodhani wanaona
Ndio.
wanapofuka.
wanapofuka.
Mm. Mm.
Naam, katika swala la sura ya 11 ya Yohana tunaona sura ambayo ni ya huzuni lakini yenye hitimisho la furaha.
Ndio, naam, naam.
Tunamwona Bwana Yesu na wale marafiki zake wa Bethania.
Ndio.
Lazaro, Mariamu na Martha. Na huzuni kwa nini? Mambo manne. La kwanza kwamba taarifa za ugonjwa wa huyu rafiki Lazaro, na pili taarifa za kifo chake, tatu kilio, nne yeye mwenyewe Kristo kulia.
Ndio.
Hivyo haya yanafanya sura hii inaanza kwa urefu na hali hii ya huzuni ambayo ilionekana kutawala. Halafu baada ya kwamba amejua habari za kuugua, Kristo alipopelekewa taarifa wala haharakishi kwenda. Na alafu baada ya hapo siku mbili kabla ya kuanza safari, nisome ile sehemu ipo kwenye ukurasa wa 23. Bwana Yesu alikuwa amechelewa kwa siku mbili kabla ya kuanza safari yake kwenda kwa Lazaro, na hata kwa kiasi cha kudokeza kwamba alifurahi kwamba hakwenda mapema. Kwa lugha rahisi ingeashiria kutokujali. Lakini naona hii ikitimia kauli ile ya Yeremia anasema, njia zangu sio njia zenu. Mungu asema, huyu ndiye, huyu niko, mimi niko. Njia zake zilikuwa juu mno kwa wanafunzi na wengine wanadamu wa wakati wake pia kumwelewa, mpaka wangefika hatua ya kuona matokeo yake, ndipo wangeelewa kama Yohana anavyotuandikia baada. Sasa Kristo anachelewa na anafika pale Bethania. Tunafahamu kile kisa kinavyoelezwa katika sura ya 11. Kwa ajili ya muda naweza nisisome zile aya kwa sasa, lakini kuanzia aya ya 11 niseme hasa kuanzia 17 hadi 27. Lazaro alikuwa amekwisha kufa siku 4 Bwana Yesu anapokuwa amefika pale. Baada ya siku zile 4 amekuwa ameoza, na Martha anamwambia Maria, anamwambia Bwana Yesu ananuka, hawezi. Lakini kwa ufupi nikisema hii, mwenyekiti, Mungu aliyeumba kilichopo kutoka kwa kisichokuwepo kabisa, yeye aliyeumba pia mwili wa mwanadamu kwa kuchukua udongo na kuutengeneza na kupuliza pumzi ya uhai, hata kama mtu akiwa ameoza, Mungu ana nguvu ya kuchukua hata mavumbi yaliyoharibika kutoka kwa mtu aliyekuwa na mwili, akarejesha mwili na kuufanya kuwa hai.
Ndio. Amen.
Na hivyo Kristo akatimiza kile kilichothibitisha yeye kweli ni Mungu. Na hivyo hapa nisome katika ibara hii ya mwisho hapa anaposema, na akiwa Mungu ambaye tangu mwanzo ndiye aliyeumba uhai, Yesu alikuwa na uwezo juu ya kifo. Yesu anatumia fursa hii, fursa ya kifo cha Lazaro, kudhihirisha ukweli muhimu kumhusu yeye, na anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, fungu letu la kukariri. Yeye aniaminie mimi ajapo kufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Alipomwita Lazaro, Lazaro alitoka. Na wengine wanasema asingetumia jina wangetoka wengi.
Ningetoka wengi.
Leo tunakumbushwa kuamini Yesu ni Mwokozi ambaye ndiye ufufuo na uzima, na hivyo ana uwezo juu ya yote, hata juu ya mauti.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo kulingana na Yohana ile 11. Mchungaji Mika, ningetamani utueleze kwa kina kidogo kuhusiana na somo la juma hili linavyozungumzia juu ya nguvu ya neno la Mungu maishani mwetu. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Kwanza niseme tumeangalia ishara tatu.
Ndio. Ndio.
Moja ni ile ya muujiza wa chakula, ambapo tumeona haukuwa tu kama wale wengine, maana Yesu alisema mimi ndiye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, akidai juu ya uponyaji, ukombozi kutokana na kifo chake na damu anayomwaga msalabani.
Ndio.
Tukaona jinsi alivyoumba tena macho yale. Mwenyekiti, muda ungeruhusu, nimewahi kufanya utafiti juu ya kazi ilivyo ngumu kumponya mtu ambaye hajawahi kuona tangu kuzaliwa.
Ndio.
Maana hata ubongo hauna rekodi. Kwa hiyo ni kitu kipya, lakini ni kama Yesu alifanya uumbaji. Labda ndio maana alimwambia akashike tope akafanye vile, kuonyesha kwamba ni Mungu.
Yeah.
Kufufua ni Mungu, vilitosha kutuambia hivyo.
Yeah.
Lakini mwongozo wetu unasema hivi, mwenyekiti, kwa sekunde chache, uzima wa Kristo unaofanya ulimwengu upate uzima umo katika neno lake. Kwa neno lake tu Yesu aliponya magonjwa ya kila namna na kutoa pepo kwa neno lake. Alituliza bahari na kufufua wafu, na watu wakashuhudia kwamba neno lake lilikuwa na nguvu. Alinena neno la Mungu kama lilivyokuwa amenena kupitia kwa manabii na walimu wote wa Agano la Kale. Biblia nzima ni udhihirisho wa Kristo, na Mwokozi alitamani kuimarisha imani ya wafuasi wake katika hilo neno. Hata uwepo wake unapoonekana kuondoka, neno lazima liwe chanzo chao cha nguvu. Kama Bwana wao, walipaswa kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mungu aweze kubariki. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Musa Mika pamoja naye Mchungaji Robert Tuvako, na tunakutakia baraka za Bwana. Ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu.
Baba yetu Mungu muumba wa vyote, mkombozi wetu na Mwokozi, tunakusifu na kukuhimidi kwa sababu wewe peke yake ndiye Mungu. Katika saa hii ya mjadala ambao tumekuwa nao, tumeshuhudia katika neno lako ya kwamba wewe umethibitisha jinsi ambavyo ni Mungu uliyekuja kukaa kati ya wanadamu. Na kwa ishara hizi tunakusihi ukatusaidie kuwa kama yule kipofu ambaye macho yake yalipofumbuliwa, moyo wake ulifunguliwa na akakuona na akazidi kuwa katika nuru. Bwana, tukuze katika hilo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nasi sote tuwe tayari kukupokea unapokuja mara ya pili. Asante kwa kutusikia, kwani tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen. Amen.